Naam, asante sana Jimson mtazamaji, na ndicho kitendawili cha ukosefu wa usalama katika taifa la Kenya. Na sasa tufululize hadi kaunti ya Pokot Magharibi, tukiendeleza taarifa inayofungamana na kama hiyo. Maafisa watatu wa polisi waliojeruhiwa baada ya kudungwa kisu na mwanaume wa miaka 40 walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria Jumatano. OCPD wa Pokot Magharibi Patrick Nyanga amesema mshukiwa Hilary Kemoi alishambulia wakazi wakiwa katika shughuli zao na kuwadunga kisu maafisa wa polisi waliokadiriwa kufika katika eneo la tukio.
The suspect became violent na akaanza kuattack our officers using the knife. And in the process, three of our officers were injured. And baadaye the rescue team wakapelekwa Kapenguria for treatment. The suspect was also arrested and is in our custody. The reason is not very clear, but the investigations have commenced. The locals were very supportive. They are the ones who actually assisted the officers to apprehend the suspect. Kusema tuendelee kufanya kazi pamoja. I commend them for the good work they did for assisting our officers to arrest the suspect and also the timely reporting of that incident. I commended my officers for restraining themselves not to use their firearm. They were armed, they may have used it, but they decided to not to use it and to be very professional. I commend them for that.